Kuna wakati mimi nataka niseme na mashabiki. Kuna wakati wenye kujenga timu zao ni mashabiki pia. Lakini imekuwa tofauti Tanzania. Anaweza akatokea mchezaji akaeleza ukweli madhaifu ya klabu yake, akaeleza ukweli kabisa. Lakini wakawa 90% wakampinga. Wakamwona kama kichaa, wakampa maneno. Kumbe muda mwingine ukiyafanyia kazi alianza akasaidia kuboresha kwenye klabu yenu. Haya mambo yako Alhabibi. Mimi nakupa haya mambo yapo kweli.
Gani hayo?
Ndio nikaanza na jana. Sasa hiyo kodi ndio tutachukua jana, kwa jambo gani lilitokea afu utaika na leo. Haya mambo yapo kweli. Nikupe kwa nini haya mambo yapo kweli? Moja ya ripoti ya mwalimu, alichukua ripoti mwalimu akafikisha kwa uongozi. Sasa chukua ndo nakupa haya mambo kama yapo. Mwalimu kufikisha kwa uongozi ya ripoti. Ripoti kaliza, watu wakaisoma. Kuna sehemu ripoti ikafika, watu hawakujua Kiingereza hapo. Ripoti kuna sehemu imefika mwalimu, kuna chuma hakitaki. Aliambia hiki chuma kikatwe. Na chuma kweli kweli kaka.
Lakini hamtaki.
Wale viongozi wakaangalia, mmoja akasema mimi macho yangu mabovu ama. Mwingine akasema au mimi sijui Kiingereza. Jaribu tena. Hebu iangalie hii.
Sasa kwani jina limeandikwa kwa Kiingereza?
Wakampa jaribu tena. Jaribu tena akaangalia akasema mwalimu huyu ana akili za sawa ama. Watu wakakutubiarisha na mashabiki. Iko chuma. Hivi ndio useme kwamba ati thank you. Wakaambiwa na kutupa kichwani na mashaka mwalimu angalie. Iza kisha ngao tu. Kwamba anakufanya kaka. Wewe unapata wapi akili iko chuma kukwambia hiki sikitaki kwenye ripoti eti kikacho hichi chuma. Na watu wapo kwenye harakati za kumuongezea mkataba. Wewe unasema kichuma msishughulike nacho kiachwe.
Cha kigeni.
Cha kigeni habibi. Iko chuma, hichi chuma kama rubani. Kuna ndege za ruka bila rubani. Ndio iko chuma habibi.
Tunarudi Momo.
Sports Arena.